Ni kuwashukuru wanachama na washabiki wa Simba pamoja na Watanzania kwa ujumla waliokuja kutuunga mkono na kutuombea kwenye mchezo wetu uliopita wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Mbabane Swallows ambao tulishinda goli 4-1. Nguvu yao, support yao, dua na sala zao pamoja na jitihada zetu na matakwa ya Mungu yalituwezesha kupata ushindi mzuri ambao unazidi kutuweka katika nafasi sahihi ya kufuzu kwa raundi inayofuata ya mashindano haya makubwa kabisa kwa vilabu barani kwetu Afrika. Lakini pia nitoe taarifa kwamba kikosi cha wachezaji 21 na viongozi 9 pamoja na benchi lao la ufundi la klabu ya Simba linatarajiwa kuondoka Jumapili alfajiri kwa ndege ya shirika la ndege la South African Airways kuelekea moja kwa moja nchini Swaziland kuwakabili Mbabane siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 12 kwenye mchezo utakaoanza jioni kutokea kule Manzini. So far hatuna majeruhi zaidi ya Shomari Kapombe ambaye anaendelea na matibabu jijini Cape Town, na kocha ameahidi kwamba kikosi chake kiko tayari na leo kimeingia kambini, na ameahidi kwamba watafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba timu inafuzu kwa next round. Naendelea kuwaomba Watanzania hususan wanachama na washabiki wetu waendelee kutuombea ili tuweze kuipeperusha vyema bendera ya nchi kwenye mashindano haya. Lakini pia niwaombe Watanzania na wanachama na washabiki wetu wale wanaotaka kwenda kuisupport team kule Swaziland, basi waungane nasi, na tayari shirika la ndege la Ethiopia limeahidi kutupatia tiketi kwa bei rahisi ya dola 300 kutoka Dar es Salaam kwenda Johannesburg via Addis Ababa, lakini pale kutoka Johannesburg kwenda Swaziland ambapo ni mwendo wa masaa kati ya 3.5 mpaka 4 ni gharama yake ni dola 50. Tiketi dola 300 ya ndege, lakini kwa njia ya barabara kutokea Joburg kwenda Manzini ni dola 50, na hoteli ambayo ni 5 star hotel ni dola 110. Kwa hiyo washabiki wanaotaka kuungana na timu wawasiliane na mimi kupitia ofisi ya Simba, na wasaidizi wangu wapo hapa masaa yote mpaka kesho tujue Watanzania wangapi watakwenda kuungana na kikosi ambacho kinakwenda kuwakabili Mbabane Swallows. Mechi ngumu, lakini insha Allah tutavuka. Pia nitumie nafasi hii kwa niaba ya uongozi, wanachama na washabiki wetu wa Simba kuwatakia kheri na mafanikio wawakilishi wenzetu wa mashindano ya kombe la shirikisho ambao wanawakilisha nchi Mtibwa Sugar, ili waweze kufanya vizuri kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya club kutoka Ushelisheli. Sisi wote ni Watanzania na sisi uzalendo wetu haujaishia kwa Mtibwa. Si uzalendo wetu siku zote Simba ni kwa ajili ya nchi. Sisi sio wale ambao tunakuja Uzalendo mwisho kwa Mtibwa? Hapana, sisi uzalendo ni kwa Tanzania, maana uzalendo ni kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri na tunaamini inshallah nao watavuka kwa second round ili nchi itangazike, lakini tupate kuonyesha kwamba Tanzania tunao uwezo. Mwisho nitumie nafasi hii kuomba radhi wenzetu wa Azam Football Club ambao kuna taarifa ilitoka jana iliwakwaza na hata sisi ilitukwaza, inaonyesha kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba eti wamewalaumu Azam kwa kuwapa basi timu ya Mbabane Swallows ambayo walitumia kwa siku tatu. Taarifa ile kwa kweli licha ya kuwasononesha Azam, sisi imetuhuzunisha zaidi, kwa sababu Azam wamekuwa waungwana sana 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 katika mambo haya. Hawafanyi kwa Simba tu, wanafanya kwa vilabu vyote na hata kwa timu ngeni za taifa zinazokuja kucheza na timu za taifa za Tanzania, ziwe za vijana au senior team au za wanawake. Sisi ndio tuliowaomba Azam basi, tukawaandikia na wametupa basi ile kuitumia kwa siku zote tatu walizokaa Mbabane hapa bure. Sana sana tumelipia mafuta, alafu natoka taarifa ya kwamba eti Simba hakuna mshabiki huyo. Kama mshabiki huyo amesononeka, atakuwa kajisononekea nyumbani kwake, na kama kalalamika, kalalamikia nyumbani kwake. Sisi ndio tulioandikia Azam, sisi Simba kuwaomba basi, halafu Azam katika kuonyesha uungwana wao, mnafahamu mechi ya Azam na Mbabane mwaka juzi ilikuwa ni zaidi ya bato, ilikuwa ni vita kule Swaziland. Wengeweza kabisa kusema sisi hatutoi basi, Mbabane hatuwezi kuwapa basi letu wapanda, walitupiga hawa. Kama kwa ungwana ametoa basi, alafu baadaye wanakuwa zinatolewa taarifa ambazo sema kweli sisi kama klabu imetuhuzunisha, na tunaomba radhi Azam kwa kukwazika na taarifa hiyo, na tunaamini wataendelea kushirikiana na sisi na kushirikiana na vilabu vyote vya Tanzania na TFF katika kuhakikisha mpira wa Tanzania unakuwa, lakini kwa kuhakikisha wanatoa huduma kwa kadri ambavyo Mungu amewajalia. Ni vyema na sisi waandishi tukajitahidi, wenzetu wanapofanya jambo zuri, wanapofanya jambo jema kwa ajili ya nchi, tukawapongeza. Toa taarifa ambazo zina mikanganyiko zinaweza zikafanya watu wazire wakatae. Kukodisha basi kwa siku tatu ni gharama. Wenzetu wanatupa basi na tutumie, na sio sisi jamani, narudia, vilabu vyote hivi wakitaka basi wanatoa tu. Kwa hiyo tuwashukuru Azam na tuwapongeze, lakini tuombe radhi kwa niaba ya Simba kwa kukwazika na taarifa ile. Jana nilipigiwa simu nyingi na viongozi wa Azam, akiwemo mwenyekiti wao kakaangu Popat Abdul Karim, na hata rafiki yangu Yusuf kalalamika kweli, yeye maka ananiambia live, mbe shekhe vipi basi tuesie tutukanwesie, which is very bad kweli. Ameniambia mimi nimesikia vibaya, mimi niombe radhi wenzetu wale, na wanaomba waelewe hivyo, sio dhamira ya wanasimba. Wanasimba waelewe huo ni utaratibu kwamba timu inapokuja ni lazima uhudumie kwa usafiri wa ndani. Hiyo ni kwanza, hiyo ni wajibu. Sasa badala ya kwenda kukodisha basi kwenye makampuni tofauti tofauti, Dela Boss Transport, sijui Haji Manara, haiwezekani Sheikh, wanakupeni basi lao alafu baadaye tena tuanze kwa nani? Kwa hiyo mimi nadhani watanielewa na watauelewa uongozi na dhamira ya Simba kwenye jambo hili. Mwisho niwatakie Ijumaa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha.
Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.